Be abana bagiye hehe?
Nanje niho ngishika sindababona, ivyo arivyo vyose bari mu murima.
Birashoboka.
Shalom shangazi.
Shalom Rusi.
Shalom baba.
Shalom.
Rusi msengezana wangu,
Be shangazi.
wewe ni msichana mzuri mwenye maadili mema, unajituma kusaidia wazazi. Wewe ni tofauti na wasichana katika kijiji hiki. Kumbuka neno linasema ya kwamba eti waheshimu wazazi wako ili siku zako zipate kuwa nyingi katika dunia.
Nashukuru sana shangazi. Kwani nisipoheshimu wazazi wangu?
Nani atakaye waheshimu?
Usituheshimu sisi tu, ariko icubahiro cyawe kibe ku bantu bose. Uzidi kujitegemea mwenyewe, uwe mvumilivu, mwenye busara na hekima, kwa kuwa kuna siku hatutakuwa pamoja na wewe, ariko bariya nibo bazoba bari kumwe nawe.
Baba, kwa nini nazungumza maneno haya?
Rusi mwana wanjye, jewe na nyoko turiko turakura, ejo canke hirya y'ejo turashobora kurangiza urugendo rwacu.
Ibyo so wavuze nivyo. Wewe unalala ama unakosha vyombo?
Hapana shangazi, sijalala.
Au jalala? Mimi mwenyewe nakuja nakutana umelala. Sikiliza, kama wazazi wako hawakukufunza, mimi nitakufunza kwa mashenzi. Embesi. Tena sikiliza, mguu wangu unaingia ndani, ukirudi nikute hujamaliza hivyo vyombo, nitakumaliza, utakutana na wazazi wako shenzi mbafu.
Tusisumbukie vya ulimwengu,
Timotheo mdogo wangu,
tusisumbukie majumba
jua dalili ya mvua ni mawingu na hakuna amani bila vita.
hatuwezi
Jua haya yote tunayoyapitia ni kipimo tu cha imani yetu. Ipo siku yatakwisha. Tuzidi kumtegemea Mungu, naye atatushindia.
Ni kweli dadangu, inaniuma sana tena sana kuna jinsi tunavyonyanyasika kiasi hichi. Kwa nini Mungu anaruhusu haya yote atupate sisi? Machozi yasikauke machoni petu, ama wazazi wetu kuwapeleka bado ngali mapema, ili leo tunyanyasike kama nyama.
Yatakwisha mdogo wangu, itakwisha. Inabidi tukubaliane na hali hii. Jua siku zote yatima adeki, ila ipo siku tutadekezwa.
Eh? Tangu lini mkajipa chakula humu ndani nyinyi? Ninawauliza, tangu lini mkajipa chakula humu ndani? Na nani amewapa ruhusa?
Samahani shangazi, tunajua tumekukosea, na haya yote ni kwa sababu ya njaa tuliyokuwa nayo.
Ni kwa sababu ya njaa tuliyokuwa nayo. Kuna rasio ambayo wazazi wenu wanaleta hapa. Mnakaa hapa kunipasua mimi kichwa. Wazazi wenu wako huko makaburini wanakula starehe, alafu mimi napasuka kichwa hapa. Mmekuwa kabisa. Mnasubutu kunijibu mimi? Umekuwa harusi eh? Hivi vitu bila ruhusa yangu nani kawapa ruhusa kula humu ndani? Haya, sikilizeni sasa. Nina masharti, na yeyote ambaye atakayeshindwa kwa sharti hili aondoke aende makaburini afuate wazazi wake. Humu ndani hakuna kula.
Full stop. Na atakaye kwenda kinyume na hayo masharti akwende makaburini kwa wazazi wake.
Pole sana dadangu.
Kobo!
Musa, ni wewe?
Kobo! Kobo!
Yeah.
Kobo!
Musa, ni wewe?
Mugenzi wanje.
Siamini tena kama macho yangu yamekuona.
Mbona usiamini Kobo?
Mbona umebadilika Musa?
Kobo ni Moses mzima Kobo.
Ona vinywele vimekuja, vindevu vimekuja. Musa ni wewe?
Kobo ni mimi.
Yaani mjini pamekupenda. Musa.
Lakini Kobo, kwa nini watu hapa kwetu kijijini wanapenda sana mjini? Acha nikufahamishe kwamba sio kila kitu ambacho kinang'aa ndo dhahabu. Sio kila mtu ambaye anaingia kanisani ndo Mkristo. Sisi sote hapa kijijini tunapendelea twende mjini, lakini mjini ni pabaya. Mjini kuna machafuko, watu hawamjue Mungu, watu wanamkufuru Mungu. Kobo, nisingeweka miguu yangu miwili katika Yesu Kristo Kobo, nisingepata neema ya kurudi hapa kwetu kijijini. Ila Kobo, na mengi ya kuambia endapo tutakuwa pamoja.
Musa. Musa.
Acha twende kwanza Kobo. Kobo!
Musa, twende twende twende.
Kobo, umeacha jembe Kobo.
Musa. Twende twende.
Kobo, kidume!
Ana kazi chamagarika.
Rusi, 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 Rusi.
Hey, shoga zangu. Hey, nilikuwa nimesahau kuwapiga visodo.
Mhm.
Musa, Moses.
Mm.
Amerudi.
Mm.
Aha.
Wewe. Wacha wewe.
Yaani anakuwa kibonge cha mwanaume.
Mm. Mhm.
Hamwezi mkamjua tena.
Mm.
Wakati nilimuona nimeishiwa. Mpaka nimesikia damu inanisimama mwilini.
Hey, Musa. Musa huyu ambaye tunamjua Mtoto wa mzee Mguju?
Ndiyo.
Oh, Marire makubwa.
Nitafanya mbinu langu lote mpaka niwe naye.
Wacha wewe.
Shoga yangu, hizi siku zote uko na habari nzuri kama hiyo? Au nitafuta tu nipatie visodo? We ni mchoo kabisa.
Hehe. Ehe. Yeye nakwambia siku hizi ashakuwa mchoyo wa habari huyu. Mausuto sio vizuri.
Acha nichote maji tujende nyumbani.
Maana mimi naona kweli Masai na si basi we naye.
Habari zenu rafiki zangu.
Habari zilikuwa nzuri. Uwepo wako tu ndio unafanya uwe vibaya. Hebu tukusaidie na nini?
Subiri nimfahamishe kitu. Wewe jua ndege wafananao ndio wanaruka pamoja. Sisi na wewe hatuendani hata kidogo, bali nenda katafute vilema wenzako huko.
Samahani kama nimewakosea. Mnaweza mkanisaidia basi kuteka maji?
Funga kibakuli chako wewe, mbwa koko wewe. Unataka msaada? Chunga nikuletee maji.
Mwagie kwanza hayo hayo.
Muda ni huu, muda wa roho wa maajabu, muda wa upako. Muda ni huu, muda wa roho wa maajabu,
Sorry sister, sorry.
muda wa upako.
Sorry sana, sorry. Pole sana, pole sana. Pole sana. Pole sana. Ndivyo ilivyo ulimwengu alivyo. Na yote ambayo wamekufanyia mimi nimeyaona. Ila visa vyao visikubabaishe, visikubadilishe, visikutoe kwenye imani yako. Kubali kuchekewa shambani, lakini ipo siku nao utawacheka sokoni. Simama. Simama. Very sorry.
Muda ni huu, muda wa roho wa maajabu, muda wa upako. Amina, nyosha mkono wako, nyosha mkono wako Baba, nyosha mkono wako Baba,
Shukuru kwa kila jambo dada. Naomba usilie, naomba usilie sister.
nyosha mkono wako. Nimesubiri sana kisimani, neno lako ni kweli, kweli na amina, kweli na amina.
Kwa yote naomba sorry sister. Naomba dakika moja tu ili tuweze kufahamiana vizuri.
Sawa, ila usichelewe.
Nashukuru. Naitwa Moses, mtoto wa mzee Mguju.
Mzaliwa wa hapa kijijini, lakini kwa sasa naishi mjini. Nilikuja kusabai tu ndugu na rafiki hapa kijijini kwetu. Sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Rusi, mtoto wa marehemu Yusufu, ila kwa sasa naishi hapo kwa shangazi yangu.
Pole sana Rusi. Rusi, siku zote mficha siri anakosa msaada. Ni muda mrefu sana nilikuwa kwenye giza, lakini wewe ni mwanga ambao umejitokeza ghafla pale ambapo natafuta kujigonga kwenye ukuta. Rusi, nakupenda Rusi. Nataka nikoe Rusi. Yes.
Rusi, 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 unatoka wapi? Ninakuuliza unatoka wapi?
Kisimani shangazi.
Kisimani, kisimani masaa matatu Rusi.
Nilikutana na wajambazi na ndio maana nimekawia kurudi.
Umekuwa mchawi, umekuwa mchawi. Hayo maji umekwenda kuyawangia, unaletea mimi nikoge. Shangazi Zabibu mimi nioge, utayaoga mwenyewe. Shenzi. Ale ondoka hapa shenzi.
Mimi nakuulizia kama unamjua Rusi, full stop. Unanipenda?
Yes, nimekupenda.
Oh, mupende Mungu wako na sio mimi.
Alafu sasa.
Rusi. Rusi. Ah, za saizi Malikia.
Salama.
Yaani nimetembea kijiji chote na mguu ulikuwa unatafuta nyumbani kwenu. Ila mimi nashukuru na nafurahi sana kuona.
Na mimi nimefurahi. Ila ungefika nyumbani ungenisababishia matatizo mengi.
Ah, matatizo gani Rusi? Yaani mimi ningefika nyumbani kwenu ningekusababishia matatizo Rusi?
Mbona wewe mtu mzima Rusi?
Nikuulize kitu?
Bila shaka uliza.
Kwa nini una maswali mengi?
Rusi, mimi siwezi kosa kitu cha kukuuliza, maana wewe ni mama wa watoto wangu wa kesho. Wewe ni barafu wa moyo wangu Rusi. Rusi, hauwezi jua jinsi gani mimi nikikuona moyo wote unadunda, yaani unakwenda jinsi ninavyotaka Rusi. Rusi, mimi nakupenda
Haya, nashukuru. Ila mimi na wewe hatuendani hata kidogo. Katika kijiji chote hichi kuna wanawake wazuri ambao mnaendana. Hapana mimi. Na wakitambua kuwa mimi na wewe tunapendana, watanioa.
Rusi. Kwani mimi hauniamini? Kwani haujiamini Rusi? Wewe ni mwanamke mzuri, una sifa zote za kuitwa mwanamke. Wao ni wazuri, lakini mimi sifuate uzuri wao, nafuata tabia. Rusi, wewe ni mama mzuri Rusi, una mwenendo mzuri. Nipo tayari kukoa jinsi ulivyo Rusi. Tena sitokawia kutoa hapa na kupeleka mchini, ili tuanze maisha yetu mimi na wewe Rusi. Hamna mtu yote ambaye atakufanya vibaya.
Haya, nakupenda pia.
Rusi, unanikubalia mimi? Unanipenda Rusi? Yaani Rusi unanipenda? Asante Mungu akunipatia malikia. Nashukuru sana kwa siku ya leo. Yaani najisikia furaha kubwa sana. Maana toka siku ile kisimani Rusi mimi na yaani sinaga hata furaha.
Unaweza ukaniruhusu niondoke? Sababu muda unakwenda. Acha tuonane basi kesho na saa 2 kisimani.
Hamna tatizo Rusi, mimi nitafika mapema. Rusi, Rusi, I love you. Nakupenda. Rusi. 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 Malikia Rusi. Rusi. Rusi, niruhusu basi nikusindikize shambani Rusi. Rusi malikia wanje. Rusi. Niruhusu basi tukutane kesho. Niruhusu basi niruhusu basi nikusindikize shambani Rusi.
Kesho saa 2 kisimani.
Kesho saa 2 kisimani Rusi. Okay basi kesho.
Ehe, kubera iki urajaye amasaha kandi niwe waje imbere yanje?
Ni habari ndefu.
Ehe, habaye iki?
Jana nimekutana na mwanaume mmoja kisimani, lakini alinikuta kwa hali ngumu. Ila leo nimekutana naye tena akielekea nyumbani. Angekutanana na shangazi kingewaka.
Sasa na kwa nini umemwelekeza nyumbani wakati unajua hali ya shangazi jinsi ilivyo?
Mimi sijamuelekeza, amekuja mwenyewe. Tumekutana naye hapo njiani, tukaongea, akaniambia eti ananipenda, eti atanioa, atanipeleka mjini. Unaonaje?
Ah, mimi sioni ubaya wowote, sababu Mungu ana njia nyingi za kubariki watu wake, ila naamini Yesu Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu hawezi akatutakia sisi mabaya, na tupite tu tuombe Mungu ili aweze kutupatia ufunuo. Sawa dada yangu, naona tuendelee na kazi sababu naona muda unakwenda kwenda.
Sawa.
Hata kama unampenda Moses, unajua kuna kitu ambacho hakijakaa akilini mwangu sawa. Mulikano Gatumba kose, yule ndiye mwanamke unaweza sema umempenda. Musa, unanikoroga bwana.
Kobo, kinachotumiza sisi vijana wa leo ni kwa sababu kila kitu tunapenda tukione kwa macho yetu ya nje. Japokuwa macho ya nje yanadanganya, lakini kamwe macho ya ndani hawezi kudanganya, kwa sababu yanaongozwa na Roho Mtakatifu.
Kabisa. Leo njo imedanganya. Rusi yule ni mlemavu. Kumbuka wewe ni mtoto wa mjini. Utakapo kumchukua Rusi na kumpeleka huko mjini, je, watu watakuchukuliaje? Watakuona ya kwamba wewe ni kichaa. Hata huku kwetu kijijini kuna watoto wazuri. Unapowakamata na kuwaoa huko wanaweza wakaongoza. Ni warembo watoto wa huku.
Kobo, unanitilia kelele masikioni mwangu. Mimi sikuja hapa ili tubishane na wewe, bali nilikuja ili nikufahamishe mwanamke ambaye nimetokea kumpenda katika kijiji hichi. Ijapokuwa Rusi ni mlemavu, lakini ana haki ya kupendwa. Ana haki ya kuolewa na kuijenga familia. Mbona Mungu wetu habagui? Ananyeshesha mvua kwa kila mtu achagui. Kobo, nisikilize tena, mimi sitokawia na sijatoa posa kwao na kumpeleka huko mjini tuanze maisha yetu mimi naye.
Sasa hizi kaka zangu, ni kwema?
Nzuri dada. Ndiyo.
Kaka Moses, nahitaji kuzungumza na wewe.
Mimi sina hata robo ya muda kupoteza.
Moses, nenda ukamsikilize. Inaweza kuwa jambo la heri sana.
Moses, ni dakika mbili tu.
What happened you? What's your problem? Ni mara ngapi nitakwambia sitaki mahusiano na wewe mama?
Huyu Moses anasumbua watu bwana.
Hebu niangalie kidogo.
Niache.
Moses, jua na mimi ni mwanadamu. Tena niliumbwa na hisia zote za kibinadamu. Nina haki ya kupenda. Jua katika kijiji hichi chote mimi na wewe ndio tunaendana. Hebu niangalie kwanza.
Wewe, naomba unisikilize. Jua uzuri wa mwanamke sio sura, sio jinsi unavyovaa unapendeza, bali uzuri wa mwanamke ni tabia, jinsi gani amejishika. Na latu ungejua kwamba we ni mzuri, usingekuwa na shobo ya kunishobokea mimi. Hivi acha nikuulize swali, unanipenda?
Kushinda hata neno kupenda.
Mimi sijakuuliza yale yote na kuuliza unanipenda?
Ndiyo nakupenda.
Oh, unanipenda? Basi ulipokuwa unatoka huku ulikuwa unaelekea wapi mrembo?
Mimi nilikuwa naelekea sokoni. Bahati nzuri tu Mungu amenibahatisha nikutanane na wewe.
Oh, mrembo. Basi kama kweli unanipenda mrembo, basi endelesha safari yako. Ya, nimesikia, endelesha safari yako. Wewe unanipenda, endelesha safari yako mama.
Nashukuru sana Moses. Tena naheshimu sana kauli yako. Lakini jua ombi langu liko pale pale.
Okay mama. Basi nenda basi, nimeshasikia. Oh, maskini wa Mungu. Asa Rusi nitamwacha wapi? Belinda! Sikupendi. Yes.
Moses, kweli uko na akili?
Niache na niache kwa nikoroga. Niache kwa nivuruga tu. Yaani Rusi ndo mwanamke ambaye napenda tu. Hawezi kunichagulia. Acha kuni nani wewe?
Kwa nini hisia zangu haziambatani na za Moses? Hivi mimi nina kasoro gani?
Uyu mtipe yasaze chai.
Mbona mimi mzuri? Kwenye hichi kijiji chote nani wa kujilinganisha na mimi? Nifanye nini ili Moses anielewe?
Oya, sintakubali Moses uende mbali na moyo wangu, mbali na macho yangu. Nitafaa juu chini ili familia Lomalisa likutanane na familia ya Mguju. Mi njo Belinda.
Rusi. Ah! Rusi, nimefika long time, nimefika kitambo kabisa Rusi. Ila sikuwa naamini kwamba utafika kwa siku ya leo Rusi.
Na mimi sikuamini kuwa nitakukuta hapa.
Really?
Yeah.
Ah! Asa utaka wapi? Basi acha utafute. Na kitu kimoja ambacho nakuomba Rusi ni kuniamini tu Rusi. Hauwezi jua jinsi gani moyo wangu unavyokupenda Rusi. Ninapotizama ndani ya macho yako, naona kioo cha roho yangu. Naona jinsi gani maisha yangu yanaenda kuwa bora. Maana upendo ni maisha, na unapokosa upendo unakosa maisha. Upendo ni sawasawa na jipu, hauwezi kulificha kamwe. Muda wote litakuwasha kwa yule umpendaye. I love you so much Rusi. Nakupenda sana.
Na mimi nakupenda pia. Ila inabidi tumshirikishe Mungu kwa kila jambo lolote.
Very very really. Maana kwa Yesu kuna upendo. Kwa Yesu kuna ushindi. Kwa Yesu kuna mamlaka. Kwa Yesu kuna jibu la kila tatizo. So ningependa nijue hata historia ya maisha yako kidogo Rusi, kufuatana hata na mwonekano wako. Sijue kwamba umezaliwa hivi Rusi, ilikuwaje?
Jamani mimi, jamani, jamani mimi, jamani mimi,
Shangazi.
jamani, jamani mimi nabaki peke yangu, jamani, jamani,
Shangazi. Shangazi. Shangazi, kuna nini shangazi? Shangazi.
dada ine,
Shangazi. Shangazi.
jamani mimi, jamani, jamani mimi,
Shangazi, shangazi, kuna nini? Niambie basi shangazi. Shangazi.
Rusi, Rusi,
Shangazi, kuna nini shangazi?
wazazi wako, wazazi wako Rusi,
Wamefanya nini shangazi?
hawako tena katika dunia hii. Mimi nabaki peke yangu.
Pole sana. Najua jinsi gani moyo wako unavyokuuma, lakini acha nikukumbushe kwamba kazi ya Mungu ana makosa. Jua sisi wote tumetoka udongoni na tutarudi udongoni. Unaweza kuwa umempenda mzazi wako sana, lakini Mungu amempenda sana zaidi yako. Maisha ya mwanadamu ni sawasawa na ua yenye kudondoka mtini, kamwe haliwezi rudi na kuendelea kuota. Pole sana. Basi nenda kamfahamishe shangazi, umwambie kwamba mimi nitakuja kutoa mahari kwenu, tujenge familia yetu mimi na wewe, sawa?
Nimeshakwambia sitaki kusikia maneno yako ya kuniuzi.
Ananipenda jinsi nilivyo. Anasema yuko tayari kunioa jinsi nilivyo.
Inga tayari kuniona sini. Hivi wewe mwanaume gani anaweza kuoa mlemavu kama wewe, hali ya kuwa wazima wapo hapa, wala na yeye ni mlemavu kama wewe? Maskini wewe. Toka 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 kunipotezea muda.
Rusi, Rusi. Shangazi anasemaje?
Haiko tayari.
Shangazi, shangazi.
Kuna nini na wewe? Kuna nini? Nini na wewe?
Kwa nini unacheza kiasi hichi shangazi? Eh? Kwa nini hautaki mafanikio yetu, maendeleo yetu shangazi? Eh? Hivi jambo la dadangu Rusi kuolewa sio jambo la heri kweli? Okay. Sasa basi, jifikirie jinsi gani utakavyoturejeshea mali ya marehemu baba yetu. Tumeshakuwa, tutalinda peke yetu. Ndio.
Karibu, karibu sana. Usiogope, usiogope. Nyosha mikono yako, nyosha mikono yako tafadhali. Utafanikisha kila ambacho unachokitaka. Chukua dawa hii, nenda ukafanya kama jinsi nilivyokuambia, na wote watachizika. Ficha mbali sana. Hakikisha dawa hiyo isione jua, usijisababishie matatizo makubwa. Unaweza ukaenda, unaweza ukaenda tafadhali.
Hata kidogo. Cha ajabu ninachomshangaa, hataki hata kusikia eti mimi nimeolewa. Hataki kusikia habari za ndoa. Mchungaji, tunakusihi wewe ndio ukazungumze naye. Saa moja anaweza kakuelewa.
Ni kweli mchungaji, shangazi anatutesa sana, anatutesa na hatujui ni kwa nini. Peke yake ametuambia, wanangu, njoo muishi hapa nyumbani, jinsi wazazi wenu wamefariki, njoo mimi nitawalea. Lakini matokeo yake leo anatutesa, anatunyanyasa. Sijui ni kwa nini mchungaji.
Farijikeni watoto wangu, watoto wa Mungu, farijikeni. Maandiko yananiambia katika kitabu cha Zaburi 34 mstari wa 19, mateso ya mwenye haki ni mengi sana, lakini Bwana huyamwokoa nayo yote. Mahali shetani alipo ni kuharibu na kubomoa. Yupo Mungu naye amekuja kuharibu kazi za ule mwovu shetani. Kwa hiyo farijikeni, ingawaje shetani ametumia shangazi yenu ili awaharibu maisha, lakini Yesu yupo, amekuja kuharibu kazi za ule mwovu shetani. Leo hii ninaamini kwamba huyo Mungu anakwenda kutenda muujiza kwa ajili yenu ninyi wawili, pia na kwa shangazi yenu, maana Yesu anampenda. Neema ya Yesu inaenda kutana pamoja naye, na neema ya Yesu inaenda shughulikia maisha yenu. Leo Bwana atafungua maisha yenu, naye atakwenda kumfungua. Leo ni siku yake ya ufungulivu, naye hivyo hivyo. Yesu, ninasema asante. Ninakuita Bwana ututangulie mbele.
Amen.
Acha mahali alipo shangazi, Bwana mtangulie mahali alipo, kabla watumishi wako hatujafika mahali pale. Na neema yako ikutane pamoja na shangazi huu, na neema yako iachilie nguvu za ufungulivu na maisha yake na maisha ya hawa wapendwa. Natangaza nguvu zako zitangulie mbele, na leo hii auone wema wako, utukufu na heshima vikurudi katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa uweza wa jina la Yesu, pepo toka katika jina la Yesu, kwa uweza wa jina la Yesu, pepo toka kwa uweza wa jina la Yesu, toka, achilia mama huu kwa uweza wa jina la Yesu, Asante Jehova, asante Rabi, asante mwamba wangu. Asante, asante kwa ufungulivu. In Jesus name. Jehova, ninasema asante kwa kazi hii ya kumfungua mama huu. Asante kumweka huru. Nami natangaza ushindi wako, natangaza nguvu zako katika jina la Yesu. Yesu, natangaza ushindi wa Goligota. Sifa zote zikurudi Jehova, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Amen. Nasema amka, amka mama.
Shangazi,
Pole sana. Simama, simama, simama.
shangazi,
Pole sana.
shangazi,
Jehova, ninasema asante kwa kufungua mama huu. Asante kwa kumweka huru na kumrudishia akili zake kuwa timamu. Sifa na heshima ni zako katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Amen.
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 Shangazi,
Yes, Lord. Asante Yesu. Asante, asante Yesu. Asante Jehova. Asante mwamba wangu. Nasema asante. Yes, asante, asante Mungu wangu. Sifa zote ni zako.
Rusi, Rusi msengezana wangu. Rusi, Rusi, mtoto wa kaka yangu. Rusi, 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 Rusi,
shangazi,
Timote.
shangazi.
Msengezana wangu. Rusi, Rusi, Rusi msengezana wangu. Rusi, nastahili kukupenda Rusi. Rusi, nastahili kukupenda Rusi. Timote, nastahili kuwapenda watoto zangu, wasengezana wangu. Haya yote yamenikuta kwa sababu ya tamaa. Timote, nachukua fursa hii ya kuwaomba samahani, maana siku ya leo ninajutia makosa yangu. Ni mengi ambayo nimeyatenda katika maisha yenu. Mlikuwa na wazazi wenu, lakini kwa sasa hatuko tena pamoja. Na kifo chao kimesababisha mimi. Timote, wazazi wenu wamediliki mali ambayo wazazi wametuachia, wakatunyang'anya sisi. Sababu hiyo imetuma mimi niweze kuchukua maamuzi kuangamiza wazazi wenu, na ndipo wazazi wenu wameangamia ghafla. Rusi, Rusi, sikuchoka, nimepangilia hata kuangamiza nyinyi wasengezana wangu. Nimekwenda kwa mganga wa kienyeji niwaangamize nyinyi wasengezana wangu, lakini haikuwezekana. Ati shimo unayochimbia mwenzako ni wewe unadumbukia ndani. Nimepanga muangamie, lakini tazama nanikuta mimi. Na hivi ninawaomba samahani, ninawaomba mnisamehe wasengezana wangu. Shangazi yenu niko chini ya miguu yenu, ninaomba mnisamehe. Ninakiri makosa yangu mbele zenu. Ninahitaji kuwa shangazi mwema kwenu. Ninahitaji nichukue majukumu ambayo wazazi wenu walikuwa wakichukua, mimi niyachukue.
Maana nimewatesa siku nyingi. Yamenikuta mimi. Timote, Timote, ninaomba samahani. Ninaomba samahani. Ninawatakia baraka zote zifunguke kwa maisha yenu. Rusi, ninakutakia ndoa nzuri. Wangu Rusi, ninaomba samahani.
Tusisumbukie vya ulimwengu, tusisumbukie majumba, magari, hatuwezi kumtumikia Mungu we pamoja na mali.
Rusi.
Wote tusisumbukie vya ulimwengu, yeah. Tusisumbukie majumba, magari, hatuwezi, hatuwezi
Musa, kwa kweli leo siamini kwa mimi na wewe tunafunga ndoa.
Rusi, we amini, Mungu mkubwa.
Wewe ni mke wangu kwa sasa.
vya ulimwengu, tusisumbukie majumba, magari, hatuwezi kumtumikia Mungu we pamoja na mali. Wote tusisumbukie vya ulimwengu, yeah. Tusisumbukie majumba, magari, hatuwezi, hatuwezi, hatuwezi kumtumikia Mola Mungu we pamoja na mali.